Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Al-Ibana TV, karibu katika siku nyingine tena na wakati mwingine katika kipindi chako pendwa hichi cha Faidika na Qur'an. Leo nikiwa na ndugu yangu Ustadh Makhsus, tutakuletea ama tutafaidika na aya tatu ndani ya Suratu Tahrim, aya ya 6, ya 7 na ya 8. Allah tabaraka wa taala anatupa ujumbe mzito sana ndani ya aya hizi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Naam, ndugu yangu, Allah tabaraka wa taala anatoa wito wa aina tatu. Kwanza, Allah anawaita waumini, mimi na wewe tuliokubali Uislamu, anatuambia ziokoeni nafsi zenu, lakini pia waokoeni watu wenu kutokana na moto wa Jahannam. Vipi tutaziokoa nafsi zetu? Kwa kufanya yale anayoyapenda Allah tabaraka wa taala, lakini pia kujiepusha na yale aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeziokoa nafsi zetu na watu wetu, jamaa zetu kutokana na adhabu ya moto. Lakini pili, Allah anatoa wito kwa wale walioukataa Uislamu, walioupinga Uislamu. Enyi ambao sio Waislamu, fahamuni ya kwamba siku ya Kiyama hamtokuwa na udhuru wowote, bali mtalipwa kutokana na yale matendo mliyoyafanya duniani. Lakini mwisho Allah anatuita tena waumini kwa mapenzi kabisa, anatuita kwa heshima kubwa, anasema enyi Waislamu, enyi waumini, tubieni kwa Mola wenu. Yani pale mnapokosea rudini kwa Allah tabaraka wa taala, fanyeni toba, toba iliyokuwa ya kweli. Mkifanya hivyo, hakika ya Allah tabaraka wa taala atawasamehe madhambi yenu na atawaingiza katika pepo yake. Ndugu zangu, tuyashike haya, tuziokoe nafsi zetu na jamaa zetu, na ambao wamekataa Uislamu, si Waislamu mpaka sasa, rudini, kubalini Uislamu ili msije mkajuta mbele zake Allah tabaraka wa taala. Lakini pamoja na yote, turudi kwa Allah inapokuwa tumemkosea. Tukutane wakati mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.